Imani yangu kwamba hujambo na karibu popote pale ambako upo ukiwa unafuatilia taarifa hizi mbalimbali za kimichezo ambazo zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania, ambako kumekuwemo na uwezekano mkubwa ambako miaka kama 8 hivi iliyopita Haruna Chanongo alikuwa ni moja ya wachezaji vijana waliokuwa wakiibukia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambako kiongozi mmoja ndo alikuwa kiongozi wakati wakimshuhudia wakati wakiibuka. Niseme kabisa kwamba yeye ni miongoni mwa vijana ambao hawampi mtu tabu sana, ya kuwa yeye anapenda kufanya mazoezi, si mlalamishi wala hakupi sababu ya kuumia kichwani kumhusu. Ni kijana mzuri. Siku moja tulikuwa tunacheza na moja ya timu ya ligi kuu Tanzania, naye alipangwa. Baada ya mechi nilimuona akizungumza na Haruna Moshi Boban ambaye alikuwa akimwambia, usisahau kwamba wewe ni winga, kazi yako ni kutengeneza nafasi ya kufunga na kufunga si kukaba tu kwenye mechi, ila Chanongo alisaidia sana kuzuia. Ulikuwa ni msaada kutoka kwa moja ya wachezaji waliokuwa wakiheshimiwa sana na vijana ndani ya klabu. Boban hakuwa mchoyo kugawana maarifa na kijana yeyote aliyetaka ama ambaye alikuwa anataka, lakini pia hakuwa akilazimisha kutoa ushauri kwa asiyetaka. Nitarudi na story hii baadaye kwenye makala haya maalum, story nambari 2. Mara baada ya kumalizika kwa muda wake uchezaji wa klabu ya Simba, Amri Said alikuwa na tabia moja iliyomtofautisha na wachezaji wengi wa kizazi chake. Alikuwa akija kutazama mazoezi ya timu akiwa shajara, yani diary, ambako kujidraft, lakini pia kulaumu timu yake ya Simba. Akileta mwalimu mpya ndio utamwona Amri akija mara kwa mara. Alipokuja kuchunguza, ilibainika kwamba draft yake ilikuwa limejaa mawazo ya Amri kuhusu namna ya kocha yule mpya aliyekuja akifundisha mambo, kama alikuwa anapanga vipi timu yake wakati anapigiwa au kupiga kona, wanakaba namna gani, wanashambulia namna gani, wanatumia mtindo upi kucheza. Ilikuwa wazi kwamba Amri alikuwa amedhamiria sana, amejiandaa kuwa mwalimu wa soka. Sishangai kwamba yeye ni mmoja ya waalimu waliofundisha timu za ligi kuu Tanzania bara kwa sasa. Hii ni stori ya pili na itaendelea mbele makala haya, lakini kwanza tuendelee kwenye stori ya tatu. Pep Guardiola. Katika mechi dhidi ya Real de Madrid Jumatano iliyopita, kocha wa Manchester City Pep Guardiola alituacha midomo wazi mashabiki wa soka kwa aina ya wachezaji na mbinu alizoamua kutumia katika uwanja ugenini, ambako aliweka bench nyota wake ama nyota watatu kikosi cha kwanza Sergio Aguero, Raheem Sterling, Fernandinho, na kutumia mfumo ambao kuna wakati namba 9 wake Gabriel Jesus alikuwa akionekana kucheza kama beki wa kushoto. Viungo Bernardo Silva, Kevin De Bruyne walicheza kama washambuliaji wakati, lakini katika mazingira mahusus walikuwa wakirudi katika kusaidiana na viungo wa kumaliza Real de Madrid. Mwisho wa siku City alichapa Real Madrid pale Santiago Bernabeu, na sasa kila mmoja anazungumzia namna Guardiola alivyokuwa na akili ya kipekee miongoni mwa makocha waliopo sasa. Kama angefungwa angeambiwa kwamba hajui anachofanya. Mlinda mlango wa zamani wa Manchester City Joe Hart yeye ameenda mbali na kudai kwamba kama Guardiola angepanga timu kwa namna ile ile anayopanga kila siku, bado City ingeibuka na ushindi tu, kwa sababu wanaizidi Real de Madrid ubora. Kwa bahati mbaya hili hatuna uhakika nalo kwa sababu ni jambo la kufikirika. Anachosema Hart ni kwamba Guardiola wala hakuhitaji kufanya anachokifanya ama alichokifanya, lakini kwa kuwafuatiliaji wa Pepe wanafahamu kwamba ni kawaida kwake kushangaza watu kimbinu katika mechi kubwa za namna ile, na ni yeye ndiye aliyefundisha kwamba unaweza kucheza bila mshambuliaji na ukapata matokeo mazuri. Story namba 1 na namba 2. Sasa narudi kule kule nilikoanzia.
Ni matumaini yangu kwamba wachezaji wetu kama kina Chanongo wanatazama mechi hizi kubwa na kujifunza kitu badala ya kutazama kusubiri matokeo kama sisi. Wakati ushauri wanaopewa na akina Boban ni muhimu kuufuata, watazame pia namna gani wenzao wanacheza kutokana na majukumu yao, na natarajia pia kwamba akina Amri Saidi wanakaa na shajara zao kutazama mechi hizi za Ulaya. Kuna mambo ambayo ni makubwa sana yanaendelea katika michezo, na kwa sababu hatuoni maandalizi yake, inabidi kujifunza kupitia mechi. Mashabiki wetu nao watataka kuangalia mpira kujifunza pia. Na ikumbuka kushuhudia Emmanuel Amunike ambako alilaumiwa na mashabiki wa Tanzania kwa sababu ya kumpanga John Raphael Bocco upande wa kulia na akawa anaonekana kama winga. Ninawajua mashabiki wa Young Africans ambao wanamlaumu kocha Luc Eymael kwa kuwapanga na kuwabadili nafasi majukumu wachezaji ambao mashabiki wao wamezoea kuwaona akicheza nafasi tofauti. Mchezo wa soka unabadilika sana, wachezaji wamebaki kuwa watu muhimu zaidi uwanjani, lakini mbinu sahihi zimeanza kuwa kitu sahihi. Najiuliza hapa kama kocha wa Simba anaweza kucheza mechi na Young Africans alafu akawaweka bench Meddie Kagere ambaye ni sawa na Aguero, John Raphael Bocco yani Sterling, Jonas Gerard Mkude yani Fernandinho kama alivyofanya Pep Guardiola, kwa sababu ana mbinu tofauti. Wachezaji wenzao watamwelewa, mashabiki watamwelewa, viongozi wa Simba watamwelewa au kumwacha afanye atakavyo? Kama jibu hapana, ndio tujue kwamba safari yetu kisoka bado haijaanza. Mwendo mwafaka ambao tunataka kwenda nao sio huu ambao tuko nao. Nadhani tunahitaji mwendo mwingine wa tofauti. Kama umelitazama soka la Afrika Magharibi, lakini Afrika nyingine ama dunia nyingine, kwa Afrika nikizungumzia nchi za Waarabu, utaliona soka lililopigwa. Kama utatazama mchezo ama ulikuwa ni moja kati waliotazama mchezo wa Raja Casablanca dhidi ya TP Mazembe, utagundua kwamba kwa Tanzania sisi bado sana tuna hatua kubwa ya kuamua kuipiga, tuna safari kubwa ya kuamua kuipiga. Yuko mtu mmoja ambaye alikuwa akichambua kuhusiana na soka letu na kuweka bayana kuhusiana na kwamba yawezekana sisi safari bado hatujaianza, wakati wenzetu wako safarini, na bado tukienda kucheza nao kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, tunataka nasi tuwe mabingwa, kitu ambacho nadhani ni nadra na ni ndoto za alinache, yani za mchana uchao kabisa wa saa 6 ambao inawezekana unazipata kutokana na jua kali ambalo limeanza kuwaka na utatamani kulala kwa sababu tayari utakuwa umelegezwa na lile jua, lakini maumivu ambayo utakuwa unayapata ni kugundua kwamba umeota wakati ambao sio sahihi. Ndoto nzuri sio za kuota ukiwa umelala. Ndoto nzuri ni mawazo ambayo utayaweka kichwani na kufikiri namna gani ya kusongesha au kuelekesha soka pale ambako tunaliona, kwa maana kwamba TFF, nazungumzia shirikisho la soka Tanzania, lina kazi ya ziada ya kuwaza zaidi ya mashabiki wanavyowaza, kwani nao wamegeuka kuwa sehemu ya mashabiki. Namna ambavyo mashabiki wanalalamika, nao wamegeuka kuwa walalamikaji. Unaposikia ligi yetu haina wadhamini, mashabiki nao wanapaza sauti hiyo hiyo. Mara hizo hizo utakuta kiongozi au mtu anayehusika na dhamana hiyo naye anapaza sauti ya kudai kwamba hatuna wadhamini, kitu ambacho nadhani wanatakiwa kuwaza nje ya mashabiki, wanatakiwa kuwaza nje ya Simba na Yanga, wanatakiwa kuwaza ama kuwa na ndoto zaidi ya hapa tulipo. Kuna kama tunaenda Kigoma bado tunakunywa kahawa jirani na kituo kikuu cha reli jijini Dar es Salaam, bado sana ni tutafika sijui ni baada ya siku ngapi. Safari ya soka letu ili kuweza kuifikia TP Mazembe, kuifikia Raja Casablanca, kuzifikia AC Vita, kuzifikia Kaizer Chiefs za Afrika Kusini, kuzifikia timu nyingine mbalimbali ambazo zinafanya vizuri sana barani Afrika, nadhani ni kubwa sana. TFF lakini pia hata timu husika zina kazi ya ziada ya kufanya, kuna namna gani ya kuweza kufanya haya ambayo wengi tunatamani kuyaona yakifanyika kwetu, ambayo yanafanywa na timu zingine mbalimbali huko barani Afrika, nikizungumzia kwa Waarabu na maeneo mengine mbalimbali zinaendelea kufanyika, kwani kumekuwa na juhudi kubwa nyingi na za msingi ambazo zinaonekana kufanyika, kitu ambacho kwetu ni kama bado hatujaanza safari. Kocha anapangiwa majukumu, kocha anapangiwa kikosi, kocha anapangiwa nani aanze nani asianze. Unadhani ni lini tutafika wakati wa kumwacha kocha asimame kwenye maamuzi yake?
Pep Guardiola nimekutolea mfano wake, namna alivyosimama na kuamua kuyafanya maamuzi mbele ya kocha mwenzake Zidane Zizou, mtaalamu wa soka ulimwenguni, mbele ya Real Madrid ambayo ina historia kubwa na kombe la UEFA. Akabadilisha mbinu kuwaweka nje wachezaji ambao wengi walidhani kuwaweka nje ingeweza kumpa madhara makubwa, lakini mwisho wa siku akapata matokeo. Yeye anachokiamini ni kwamba unaweza ukacheza bila Kagere wala Bocco na bado ukapata matokeo. Siku naamini itakapoonekana Sven amefanya maamuzi ya kuanzisha kikosi bila Bocco wala Kagere kwenye mchezo wa Young Africans tena unaopigwa Machi 8, nadhani kutakuwa na jambo lake atakalokutana nalo mlangoni mara baada ya mchezo. Hata kama atashinda bado watu watamlaumu. Lakini hivi karibuni pia tumeshuhudia baadhi ya mashabiki wakizungumza na kudai kwamba unamwekaje nje mchezaji fulani na kumwanzisha fulani, kitu ambacho hayo ni maamuzi ya kocha aliyafanya kunako mchezo dhidi ya Stand United. Kulikuwa na malalamiko mengi na makubwa yaliyochukua nafasi. Nadhani tuna safari kubwa sana ya kuamua soka letu liwe la aina gani kwenye bara la Afrika, lakini pia huko ulimwenguni. Kama tunataka kwenda na spidi ya ulimwengu, basi tuanze safari kutoka Dar es Salaam twende Kigoma taratibu tena kwa mguu, au tutumie gari moshi ambalo linaweza likatufikisha mara baada ya siku 2 ama 3. Mimi naitwa Kevin Novati, nimekuletea uchambuzi, maelezo, utaratibu, lakini namna ambavyo inastahili kuendana na spidi yetu ambayo tunayo kwa sasa hivi kwenye soka. Tunatamani kufika kwenye hatua gani, nini tufanye ili tuweze kufika? Yote kwa yote, naamini ni tathmini ambayo inatakiwa kufanyika kwa kina, kuona namna gani ya kuweza kuyafikia haya ambayo tunatamani kuweza kuyafikia. Kubwa zaidi, una nafasi ya kuweza kuiacha maoni yako kadiri utakavyoona inafaa. Lakini kubwa zaidi jingine, kesho na subscribe kama bado hujafanya hivyo. Lakini kama tayari nikwambie, nashukuru sana kwa kuendelea kuwa sehemu nzuri na salama ya wale wanaopokea taarifa hizi kote ulimwenguni, na utaendelea kuwa sehemu ya familia kubwa ya Dream Online TV inayopata na kupokea taarifa kutoka kote Tanzania na nje ya Tanzania. Karibu tena wakati mwingine katika taarifa zingine mbalimbali ambazo zinafuata mara baada ya taarifa hii.